Hadi ifikie School Game kutoka, basi hiyo ndio itakuwa ni movie pekee ambayo ishawahi kufanyika. Labda tuje tucheze na nyingine, unaweza tukaangalia namna gani ya kutengeneza movie.
Kabisa. Kweli
Unajua unaweza kusema kwamba hichi kitu ni kikali, watu wakakipokea kusema nitatengeneza kikali zaidi ya hicho, kumbe ikaja kwa so issue ni juhudi zetu nyewe wenyewe mtaona movie nyingine imetoka. Kwa hiyo nao ikiwa ni maigizo mtasema tu ni maigizo, lakini School Game ni movie.
kabisa.
Blaza, ile ndio movie sasa.
Ile ndio movie. Tuachane na maigizo.
Wengine wanafanya maigizo wafanye movie.
Au sio? Kwa tuseme kwa hiyo inakuwaje mtazamaji wa B Mamba TV, natumai kuwa mzima afya kabisa. Ni take for Mr. Code Tanzania super presenter behind the camera, one of the best shooter wanamuita Mchina Mose. Bana, leo niko na moja kati ya waigizaji ambao ni waigizaji wakali sana hapo kutoka Nyarugusu ambao wanakubalika, nikiwepo na Brighton ambaye yupo mkono wangu wa kulia na pamoja na Faboy ambaye yupo mkono wangu wa kushoto. Baada ya kwenda kupiga nao story moja mbili tatu, na kaji tunavyojua bana, ni kusanua kwamba wanaandaa moja kati ya movie kale ambayo itakuja kuvunja rekodi ya movie zote za mwaka huu hapo 2025, au sio bana? Inaitwa School Game ambayo itakwenda kuwa out tarehe 17, si ndio mzee wangu? Vipi harakati lakini fresh kabisa bana, kwa kama umepoa sana, shida nini tu?
Yeah, ni kweli. Fresh bro. Kabisa. Kupoa. Mbona kama vile imekuja ghafla ya kupoa?
Imekuja ghafla na unajua una vibe sana, au sio?
Kweli? Yeah, ni kweli. Ah.
Toka morning hapa siku yako ipoje? Toka asubuhi
Kiukweli Mungu anasaidia kwa sababu mimi hata nikichangamka nisipochangamka huwa ni mtu ambaye nipo kwenye hali.
uko kwenye mood muda wote, au sio?
Nipo kwenye mood, yeah.
Bana, inakuaje bana, kwa upo mtandaoni au vipi?
Safi mwanangu. Kuna mtu tu namstua hapa, kuna sehemu nataka nifike.
Kitu kama hicho, sio bana? Tuambie kwanza kuhusiana na siku ya leo kwako, toka asubuhi mpaka sasa hivi ipoje?
Siku ya leo naona kama ni siku ya wenye uchovu uchovu mwingi, yani sipo sawa.
Uchovu sana, huku vibe huku uchovu
Yeah. Yani leo siku ya leo mimi sijaipenda kivile. Yani siku ya leo nimelala sana.
kabisa yani.
Yeah.
Kwa ndo uchovu wako.
Yeah.
Kwa tuseme siku hivi ukiwaga unaona kabisa leo sitoingia mazoezini ama leo sitofanya chochote kile ambacho unaona kinaweza kaniweka busy. Waga unapenda kufanya nini zaidi sana?
Nyumbani huwa napenda kukaa na familia yangu tu kwa sababu mimi muda mwingi sana huwaga nipo kwenye kazi. Sasa nikipata nafasi ya kukaa na familia basi inabidi nitumie vyema.
Kwa hivyo kabisa, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa tuseme kwa sasa hivi hapa, baada ya hapa ni mazoezi au vipi?
Yeah, baada hapa mimi naingia tizi.
Naingia tizi ya School Game au movie zingine,
Yeah. Basi School Game tumeikamilisha mzee, tunafanya mambo mengine tu, tunafanya wasanii wachangamke, wapate nini confidence, experience ya kufanya movie nyingine ambayo inakuja.
kitu kama hicho, sio?
Yeah.
Okay, tuseme kabla ya movie bana, trailer ilikuwa ni moja kati ya video ambayo imeweza kutisha sana, ama naweza kusema trailer imeweza kutisha sana kwa kuwa watu wameweza kushangaa kidogo na kitu ambacho mmeweza kukifanya ama remix ambayo mmeweza kwenda kuipiga. Na hivi naweza kusema kwamba naweza nikauliza kiupande mwingine, idea ya School Game inaweza ikawa ilikujaje kujaje, labda
Mimi hilo swali usiniulize mimi, muulize director wangu.
director ndio kila kitu, au sio? Kwa ndo director wa School Game.
Yeah, mimi ni director wa School Game, yeah.
Kwa tuseme idea ya movie ile ilikujaje ama ulikuwa wapi mpaka uweze kupata idea ya movie kama
Nilikuwa ni hapa hapa mzee, sema tu ni ubunifu tu, ubongo ndo yani popote pale, hata ukiwa kwenye maji unaogelea, idea inakuja, upo tu hivi.
idea inakuja tu kitu
Unafikiria yani, yeah, popote pale. Yani kitu kinachofanya kazi ni ubongo, sio mazingira.
kabisa,
Yeah, mimi nilikuwa zangu tu nimechill, nimetulia, madini yakaanza kumwagika. Nikaona hapa nikipata idea kama hii. Sema tu hiyo idea niliipata baada ya kupata wasanii wengi ambao nikaja kwa kama huyu jamaa unavyomuona hapo ni kati ya wasanii ambao ninajivunia kwenye crew yangu.
lazima itaenda. Okay, kweli kabisa,
So nikaja ikaona kama kwa sababu nilikuwa nimeshapata wasanii ambao nilikuwa ninajua kwamba hapa nikifanya kitu inaweza kikaenda. So nikatengeneza kitu ambacho kitawapush wasanii wangu, yani crew yangu nzima. Ndio maana nilipata idea ya School Game, kwa sababu ni movie ambayo nimeiandaa kwa ajili ya kuweza kutoa wasanii wangu yani hivyo.
kweli kabisa, kweli kabisa. E bana, kuna school game afu kuna squad game, au sio? Tuseme kwanza kiupande mwingine, labda idea ya school game itoka kwenye squad game labda?
Hapana.
Hapana. Lakini tukiangalia katika mavazi, material yenyewe iliweza kujidhihirisha wazi kabisa kwamba mle mna mauaji, mna matukio ya kila aina na matukio ya tuseme ya mauaji yameweza kushamiri sana kwenye movie ile, tofauti na tulivyoweza kuitegemea, labda inaweza ikawa school game alafu tena ni kama vile mazingira shule shule. Kwa hiyo umeweza kutofautisha kitu kipi hapo?
Issue ni idea, na kama nilivyokuambia mimi nilifikiri kutengeneza kitu ambacho kitacheza yani wasanii wangu wote, maana mle mna watu zaidi hata 50 anaweza kafika, watu ambao wameshiriki mle ndani.
Kweli kabisa.
Sasa ukija kuona mimi nilifikia kutengeneza kitu ambacho Wote wa perform na isiwe tu kama hizi tunavyoona, fulani yeye, fulani hapana. Natengeneza movie ambazo mtu akiona na enjoy, yani anasema au fulani amecheza hapa, amecheza sehemu kubwa, part kubwa, yani amecheza sehemu nzuri.
Kabisa.
Mavazi, kuhusu swala la mavazi, watu wengi wanaongelea wamekopi copy. Polisi, sio kama hizi tunavyoona watu wanacheza movie ya polisi, amevaa vazi ya polisi, mwingine naye anakopi. Kwa hiyo ni swala la ni kutengeneza mazingira yaweze kuvutia, ni kitu kivutie, muonekano, yani ni hivyo tu, lakini sio kwamba ile ina namna yote ya school game hapa, nani Squid Game hapana.
Kabisa. Kabisa.
School game ipo school game na Squid Game ipo kama Squid Game tu.
Kama kitu kama hicho sio.
Yeah.
Kwa hiyo hauwezi ukavicompare.
Hapana, kwa sababu ukija kuangalia wale wamecheza ndani tu, wamecheza wanauawa, ni michezo, yani ni michezo, lakini ile ni yani ukija kuangalia ipo different, yeah.
Kabisa.
Yeah, zote ni serious, sio kwamba ile ni comedy, hapana, zote ni serious.
Ile ni serious kabisa.
Yeah.
Okay, tuseme kiupande wako Mr. Faboy, tuseme katika school game unaweza ikawa ni partition ama tunaweza kusema ni teki zipi ambazo ulicheza wewe ama unaweza kusema ulihusika kama nani kiupande mwingine?
Nafikiri hili swali wewe sio wa kwanza kuniuliza. Na mimi huwa nakuwaga napenda sehemu yangu jidhihirishe wazi kuwa mimi nimecheza sehemu, alafu hiyo sehemu jidhihirishe kwenye movie.
Kabisa.
Nisije nikasema tu kwenye interview, kwenye media, no.
Kwenye interview
Sipendagi hivyo.
bora kwenye movie afu unaona mwenyewe.
Ni kweli. Hata na wewe pia unaweza ukasema Faboy amecheza kwenye sehemu fulani.
Kitu kama hicho sio. Okay, labda tuseme kiupande mwingine School Game unafikiri ni movie ambayo kiupande wako wewe ambaye una director wako ama una mtu ambaye aliweza kukaribisha kwenye kazi inaweza ikakupush vipi labda?
Kiukweli School Game.
Okay.
Bro, hii ni bonge la banga.
Kabisa.
Na naweza nikasema School Game ndo inaweza ikakuwa movie ya kwanza kunipush, kwa sababu sikuwaga na nyota mimi ya kusema labda naweza ikaja kuwa mwigizaji.
Kwa mwigizaji.
Lakini director hapo amenichukua, ameniona mimi nimefaa kuwa mwigizaji, lakini kupitia School Game nishafanya movie mimi. Hiyo movie mimi haijanitoa, lakini kwenye School Game bro,
Kweli kabisa. Really. Hapo kutoka uhakika yale.
uhakika brother.
Matela yenyewe imeenda jina nini?
Kitu cha kawaida
Kabisa. Okay, tuseme mpaka amefikia hatua kufanya wa uzinduzi, inawezekana ni matumaini yapi ambayo mmeweza kuyapata nyinyi kama wahusika wa movie ile, ama mnaweza mkawa mmeshawishika na kipi mpaka mpate hata hizi nguvu za kuweza kufanya hata pia na uzinduzi, kuweza kufanya hata mambo makubwa ambayo yanakaribisha School Game, na kabla mjaweza kuwa na matumaini kwamba hii movie itakuja kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube?
bana. Hilo swali ndio niligumu sana kwangu mimi kulijibu kwa sababu ya director, maswali mengi yeye ndo anahusika kuyajibu, lakini mimi nitagusia tu kidogo.
Kweli.
Yeah, ni kwa kwenye School Game na movie ambazo tulizokuwa tunazipanga toka muda mrefu. Tulikuwa tumepanga movie ambayo tukiona hii hapa inaweza ikakuwa mojawapo ya kutupush, kwa sababu sisi hatuna management bro.
Kweli. Really.
Unaona? Tukaona tufanye kitu tujitambulishe sisi kama sisi pasipokuwa mtu yeyote kuja kutusapoti.
Kabisa.
Unaona? Kwa kupitia hiyo kazi tumekuja kuona zile share share tutakuja kuishia mtandaoni.
Kabisa.
Wenzetu wanachukua majina hapa na huko mtandaoni pia.
Kweli.
Sasa kupitia School Game tumeona tupate jina hapa kwetu,
Alafu na mtandao pia.
mtandaoni pia, nchi zingine pia.
Okay.
Kwa bro, ndo hivyo, School Game ni mojawapo pia kazi kubwa.
Itaenda.
Tunaomba watu watusupport hivyo kupitia hiyo, kwa sababu tuna matumaini makubwa, na waendelee kuangalia vitu vyetu kupitia vitu vyetu vingi sana ambavyo tunavyoviandaa.
Kabisa. Jamhuri. Kitu kama hicho sio. Okay, tuseme kwako director, anaweza nikasema ambaye kiupande mwingine unaweza ukawa vile yani tuseme mtu ambaye ameweza kushawishi kwa ukubwa zaidi sana mpaka School Game tuweze kusikia mpaka sasa hivi na iweze kutisha sana. Naweza nikasema kiupande mwingine ilikuwa ni kama kitu ambacho sisi kama mashabiki wa movie ama mashabiki wa kazi za kambini hatukuweza kutegemea kama kazi kama inaweza ikaja kuwepo. Hivi unaweza ukaitofautisha na movie gani nyingine hapa kambini?
Unasema kwa movie, yani movie.
Tuseme series zingine au waigizaji wengine ambao washawahi kutoa ngoma zao ama tuseme movie zao kina Mr. Pito labda.
Hapa mimi najua jambo kwanza tujaribu kulipa heshima neno movie.
Okay.
Yeah, kwa sababu ukija kuangalia Kama kuna movie ishai kufanyika hapa kambini ni School Game.
Ni School Game. Au sio?
Na ndio inakwenda kufanyika. Yani
Okay.
tushaikamilisha, unabaki tu kupresent kwenu, ndio wenyewe mwanze kusema kwanza hizi ndio movie, yani ndio movie.
Okay. Kweli.
Yeah, so ukisema kusema kwamba hayo mengine ambao watu wengine wanafanya sio movie, yani ni kama kujifurahisha, ni maigizo, tuseme ni maigizo.
Sio. Ni maigizo.
Kuna maigizo na movie, kuna maigizo na movie.
Kabisa.
So yale ni maigizo. Sasa tukisema kwamba kucompare, labda kidogo ningeongelea swala la mara kuna movie yangu ambayo nilifanya lakini ilikuwa ni short film. Kwa hiyo siwezi hata nikaicompare na hiyo. Ilikuwa ikiitwa mzigo, inaitwa Mzigo. So kutokana na hilo naweza kusema kwamba hadi ifikie School Game kutoka, basi hiyo ndio itakuwa ni movie pekee ambayo ishawahi kufanyika.
Kweli.
Labda tuje tucheze na nyingine, unaweza tukaangalia namna gani ya kutengeneza movie.
Kabisa. Kweli.
Unajua unaweza kusema kwamba hichi kitu ni kikali, watu wakakipokea kusema nitatengeneza kikali zaidi ya hicho, kumbe ikaja kwa so issue ni juhudi zetu nyinyi wenyewe mtaona movie nyingine imetoka. Kwa hiyo nao ikiwa ni maigizo mtasema tu ni maigizo, lakini School Game ni movie.
Kabisa.
Blaza, ile ndio movie sasa.
Ile ndio movie. Tuachane na maigizo.
Yale ni maigizo, yale wengine wanafanya maigizo wafanye movie.
Au sio? Kwa tuseme kiupande mwingine gharama za School Game zinaweza kufikia kama shilingi ngapi na zikawa zimegharimu kama shilingi ngapi kuweza kufika pale?
Mimi waga sitaji budget ya kazi ninazozifanya. So niseme tu kwamba toka tumeanza industry ya movie hapa nyumbani, School Game ni movie ambayo imechukua gharama kubwa, na ninaamini zaidi ya kila kazi ambazo tunazoona.
Kabisa.
Tukisema tuchange maigizo na movie vyote, naamini kwamba School Game ni namba moja yeye.
Yote. Namba moja kabisa.
Yeah, kwa sababu mwenyewe ukiona trailer ilivyotulia, kuna watu yule mtu aliyetengeneza ile movie, kuna watu wanaomba contact, bro vipi hapo? Nikamwambia bro utaweza?
Au sio?
Utaweza?
Premix.
Tumia contact hivi jamaa, sicheki bei tu anayohitaji tu hapo. Mna kiasi fulani hapo. Oh jamaa vipi mbona jamaa naomba hela nyingi sasa ndo mjue kama mimi sifanyi utani.
Kabisa. Kwa ni movie ambayo kidogo inaweza ikawa itaenda viral sana.
Yeah, mastaa mbona wakubali wewe ni wakubwa tu, wanakuambia bei wanaomtajia kwamba na kameramani hajawahi kufikia hata budget ya movie nzima. Sasa ukisema hivyo just imagine kwa kameramani tu anasema kwamba yeye hiyo budget ya budget kama na hiyo.
Kweli.
Ndio sisi tunasema nasema kwa upande wa kameramani, bado sijasema upande wa mavazi, mazingira, chakula, wasanii wengine ambao labda kwa sababu tulikaa hadi porini, tuliweka kambi porini.
Kabisa. Mavazi. Kabisa. Au sio?
Tukashoot huko, tumefanya nje, tumechukua watu zaidi ya 50 kama nilivyosema. Sasa ukija kuimagine gharama kwanza ya kuwalisha wale watu, nafikiri ni kitu gani, kiasi gani cha pesa.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo nikisema hakuna movie ambayo ina gharama zaidi ya ile, watu waamini.
Ni kiasi kikubwa sana. Kabisa. Ni movie kubwa.
Yeah.
Okay, tuseme kiupande mwingine upande wa location hivi inaweza ikawa ilitoka na nje kidogo labda.
Ni kweli imetoka nje.
Imetoka nje sana. Kwa tuseme ya imeigizwa kama vile sehemu ngapi au mlitembeaje?
Imetoka. Bro. Nafikiri mimi nimeshakwambia.
Okay.
Siwezi nikasema kitu chochote kabla movie haijatoka.
Kabla movie haijatoka.
Kuna vingi sana mtaviona movie ikitoka.
Kabisa.
Kweli, labda nikivisema hapa mtakuja kuona labda mtu anataka kujiproud. Mimi sitaki kujiproud, nataka movie itoke kwanza.
Kabisa.
Yeah.
Unajua kiupande mwingine tumeshazoea movie zinazotoka za hapa kwetu kama Nyarugusu, unajua mazingira ni ya humu humu, labda sasa tuseme School Game inaweza kuwa ni movie ambayo iliweza kutoka nje sana, japokuwa umesema kwamba tunaweza kuiona hata kwenye video baada yenyewe kuweza kutoka, usio. Kwa hiyo tuseme kiupande mwingine mnafikiri mapokezi ya mashabiki wenu tofauti na trailer ilivyopokelewa na pia mashabiki jinsi mnavyoona shauku ya kuweza kuisubiri movie, hivi mnaweza mkawa na percent ngapi za matumaini ya kwamba movie inaenda viral?
Kiukweli bro. Mimi kwanza naweza nikasema movie imeenda viral kwa sababu ya mapokezi ya watu, wametupokea vizuri na kupitia movie sasa ni kitu ambacho hakitabiriki.
Kabisa.
Unaweza ukaweka matumaini sasa hivi movie yangu mimi bana itauza sana, ukaja kuangalia hayo maigizo yameuza zaidi ya kitu ambacho unachokitegemea.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Kweli. Okay, tuseme kiupande mwingine sasa, neno la mwisho kwa mashabiki wa B Mamba TV na mashabiki wa School Game ambao wanaisubiri kwa sasa hivi.
Mimi nitawashauri, mimi naomba tu support mashabiki wa B Mamba, mashabiki ambao wanafuatilia School Game. Kwanza nitawashauri waache kuangalia movie ambazo zina quality ambayo yani zinajua na iPhone, yani hizi simu za kawaida.
Kabisa.
Simu ina movie na quality kama imeshutiwa na Pop 2. Pop 7 hapana.
Kweli. Sio.
Angalieni movie, acheni kupoteza bando.
Tufuatilieni sisi, mkitaka kupata vitu vikali, mkitaka kuangalia movie, tafuta School Game.
Kabisa.
Tafuta Brighton Dunia TV. Mimi na TV yangu ambayo naposti movie, utaona kazi zangu zipo. Ukiachana na School Game zipo kazi nyingi, kuna Mzigo, kuna hiyo Fight, na kuna Fight for Me.
Kweli.
Kwa utaenjoy. Endelea kufuatilia B Mamba TV hapa, taarifa zetu utazipata kupitia B Mamba TV, utajua mengi yanayojiri kuhusu sisi.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Okay, tuseme kiupande wako for boy, labda unaweza kuwa lolote la kuambia mashabiki zako na mashabiki ambao wanaisubiri Squid Game ama tuseme School Game, sorry.
Nakusaidia kidogo bro.
I don't know.
E bana, kaa tayari. Mtangazaji Faboy MT Pandiswa ni Mr. Ex Boyfriend. Nimesema hivi, kaa tayari ndugu yangu, kwa sababu kuna vitu vikubwa tunawaandalia. B Mamba TV ipo hapa kwa sababu ya kutangaza kazi mbalimbali, na sasa hivi imetufikia wazee wa School Game. Walking now bro, uko wapi? Usipotee njia ndugu yangu. E bana, asante sana. Mnamuona Faza Boy hapa, niko na Brighton Dunia TV. Tafuta chaneli yetu inaitwa Brighton Dunia TV, lakini kuna channel ambayo tutakayopostia School Game inaitwa Global Media. Walking now. Asante bro.
Au sio? E bana, umeweza kuwasikia hawa hapa ndo watayarishi wa movie yetu kali ambayo tunaweza kuisubiri inaitwa School Game ambayo itakwenda kuwa out tarehe 17. Na pia bana, usichokijua kwamba kuna kadi za mialiko ambazo zipo, kwa hiyo usikose kuwa wa kwanza kuweza kupata hizo kadi. Nafikiri si bado zinagawiwa au vipi?
Kadi sasa hivi tunatoa zile za kiingilio.
Kama hivyo sio? E bana, kaa tayari kuweza kuipokea School Game ambayo itakuja kuwa ni movie moja kali sana, kama jinsi unaweza kusikia maongezi yao na jinsi walivyoenda kusema kwamba itakuwa ni moja kati ya movie ambayo itakuja kuwa kubwa sana hapo mbeleni, au sio? Katika movie ambazo zipo hapa kwetu Kamia Nyarugusu, hiyo hapo utakuja kujivunia Bembe to the World itazidi kusogea mbele kupitia School Game, au sio bana? Nitaka for Mr. Kote to behind the camera on the best shooter Mchina Mosi. To time for the next time for the next content. Ciao.